Ni kusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa J Hope Media, nikukaribisha katika mada yetu endelevu inayosema Kanisa la Waadventista wa Sabato sio Babeli. Naletwa kwako na Jackson Venance Kavano. Kama ambavyo umetufuatilia katika kipindi kilichopita, na sasa tunaendelea. Kama hujasikiliza kipindi kilichopita, ni kushauri uangalie kipindi kilichopita nyuma, usikilize, ndipo utaelewa vizuri. Katika kipindi kilichopita tuliona Mungu aliinua matengenezo ndani ya kanisa la Rumi kuamsha watu wake wafanye matengenezo, na lengo lake kuu ilikuwa waende wapokee amri za Mungu. Na kupitia matengenezo hayo ndipo makanisa ya Kiprotestanti yalipotokea. Kushindwa kwa makanisa haya kupokea ujumbe wa malaika wa kwanza ndiko kulikopelekea waanguke na kuitwa Babeli. Lakini Babeli hiyo sasa, licha ya kwamba imeanguka, anguko lao halikuwa kamili, kwa sababu Biblia inasema katika Ufunuo 14:8, Babeli hii ni lazima iwanyweshe watu mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Kwenye hiyo Ufunuo 14 mstari ule wa 8. Sasa anguko lake alikuwa kamili kwa maana ya kwamba bado mataifa hayajanywesha mvinyo ya ghadhabu. Kuna mvinyo na mvinyo ya ghadhabu, mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Unaweza ukaona kwenye Ufunuo hii 14:8 kama tulivyoona huko nyuma kwamba inaashiria makanisa ya Kiprotestanti. Sasa ndiyo maana kwenye Ufunuo 14:8 ninakuhakikishia kwamba licha ya kwamba Babeli hii imeanguka, yaani makanisa yale ya Kiprotestanti yaliyoitunza siku ya kwanza ya juma yameanguka, lakini bado anguko lake halijawa kamili. Ndiyo maana kwenye Ufunuo 14:8 hutakuta maneno ya ngoja nisome msikilizaji, usikie. Sikiliza, inasema: kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Ikaishia hapo. Kwenye hii hutakuta maneno yanayosema tokeni kwake, manake hakuna wito ambao ulitolewa kwenye hiyo Ufunuo 14:8 kipindi kile, iko hivyo hivyo, ila badala yake wito tunaokuta kwenye Ufunuo 18 mstari wa 4 na 5 tunakuta wito, manake ni Babeli ile ile. Kwa hiyo ujumbe ambao waliukataa, ambao ulikuwa ni kuamsha waweze kuona amri za Mungu, ambapo Sabato iliyokanyagwa kwa muda mrefu na Rumi ya kipapa, Sabato hiyo ingeinuliwa. Ujumbe huu ungewafanya wapokee muhuri wa Mungu ambao ni Sabato na kuachana na amri ya kipapa ambayo ni Jumapili. Hivyo kitendo cha kukataa wakawa Babeli. Lakini pamoja na hayo bado kulikuwa na nuru nyingi ambazo Mungu angewaletea zingewasaidia, zilikuwa hazijafunuliwa bado. Kwa hiyo anguko lao la Protestant hilo halikuwa limekuwa kamilifu. Walianguka lakini hawajawa kamili. Yaani naweza nikasema kama ni mtu sijui niseme kuna kufa na kuzimia, sijui hapo sina Kiswahili kizuri cha kutumia hapo. Anasema wameanguka lakini anguko lake halijawa kamili. Usiseme ni maneno ya mwinjilisti, twende kwenye roho ya unabii. Nimesema hapa ni maandiko kwa maandiko. Haya, je, roho ya unabii yenyewe inasemaje kwenye Ufunuo 14 ilikuwa kamili na Ufunuo 18 ni nini? Kitabu cha Great Controversy ukurasa 389 aya 3, Pambano Kuu ukurasa wa Kiingereza 389 aya ya 3. Nabii anasema ujumbe wa malaika wa pili wa Ufunuo 14 kwanza ulihubiriwa katika majira ya joto ya mwaka 1844 na kisha ulikuwa na matumizi elekevu ya moja kwa moja zaidi kwa makanisa ya Amerika.
United States, mahali ambapo onyo la hukumu lilikuwa limetangazwa kwa upana kabisa na kwa ujumla kukataliwa kabisa, na ambapo hali hiyo hiyo ilikuwa imeenea kwa kasi sana katika makanisa. Lakini ujumbe wa malaika wa pili haukufikia utimilizo wa ukamilifu wake mwaka 1844. Ndipo makanisa yalipata uzoefu wa anguko la kimaadili kama matokeo ya kukataa nuru ya ujumbe wa marejeo. Lakini anguko hilo halikuwa kamili. Kadri wanavyoendelea kukataa ukweli maalum, kadri wanavyoendelea kukataa kweli maalum za wakati huu, wanaendelea kuporomoka chini kabisa. Hata hivyo, bado haiwezi kusemwa kwamba Babeli umeanguka kwa sababu ameyafanya mataifa yote kunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Bado hajayafanya mataifa yote kulifanya hili. Roho ya ulimwengu kuungana tena bila kujali kweli zipimazo za wakati huu inaendelea na imekuwa ikipata mafanikio katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti katika nchi zote za ulimwengu wa Kikristo. Na makanisa haya yanajumuishwa katika shutuma kuu ya kutisha ya malaika wa pili, lakini kazi ya uasi bado haijafika kilele chake. Tutasikiliza maneno haya ya nabii wa Mungu. Anathibitisha kwamba ile Babeli licha ya kuanguka bado ilikuwa haijawa kamili, kwa sababu anguko la kimaadili lingeendelea. Yaani labda nikujulishe kwamba makanisa yote ya Kijumapili unayoyaona hapo mwanzo hayakuwa kama hivi leo yalivyo. Kwa hiyo anasema bado halikuwa kamili, lakini kadiri wanavyoendelea kukataa kweli maalum za wakati huu, wanaendelea kuporomoka chini kabisa. Lakini pamoja na hayo anasema hata hivyo bado haiwezi kusema kwamba Babeli imeanguka kwa sababu ameyafanya mataifa kunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Anasema bado hajayafanya mataifa yote kulifanya hili. Lipi? Anguko lake kamili ni pale Uprotestanti utakapoungana na ulimwengu kulazimisha watu kuipokea Jumapili kwa nguvu. Hapo ndipo anguko kamili litakuwa limetimia na dhambi zake sasa zitakuwa zimefika mbinguni na Mungu hawezi kunyamaza. Kwa hiyo bado, ila wanaendelea kuporomoka chini kimaadili. Na anasema kuna nuru ambazo Mungu amezitoa kadiri wanavyoendelea kukataa ukweli wa leo, ujumbe wa malaika watatu. Anasema kadiri wanavyoendelea ndipo anguko lao linazidi kukaribia ukamilifu. Naomba nisome Great Controversy ukurasa 390 aya ya kwanza mpaka ya tatu. Pambano Kuu 390 aya ya kwanza mpaka ya tatu. Anasema Biblia inasema kwamba kabla ya kuja kwa Bwana shetani ataenda kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu wataachwa wapokee udanganyifu mkuu ili wauamini uongo. Wathesalonike wa pili 2:11. Sio ni mpaka sharti hili litakapofikiwa na muungano wa kanisa na ulimwengu utakapokuwa umekamilishwa kabisa katika ulimwengu wote wa Kikristo, ndipo anguko la Babeli litakapokuwa kamili. Badiliko ni endelevu na utimilifu kamili wa Ufunuo 14:8 bado uko mbele. Sikiliza haya maneno, naendelea, hiyo ni aya ya kwanza tu. Sikiliza haya maneno kwenye hii aya inasema, katika siku za mwisho shetani atatenda kwa uwezo wake wote, ishara na maajabu, na anasema na udanganyifu wote. Sasa anasema sio ni mpaka sharti hili litakapofikia muungano wa kanisa. Sasa hapa ndipo wana matengenezo, sijui mimi nisemeje, tulipochengewa au mahali ambapo hatukuelewa. Mahali ambapo hatukuelewa. Hapa kuna maneno anasema ndipo kanisa Unaposema ndipo kanisa, usichukulie kanisa la Waadventista wa Sabato. Narudia, makanisa yote ya Kijumapili yaliitwa kanisa, na nitakuthibitishia maneno hayo kwa maandiko. Anasema ndipo anasema na muungano wa kanisa na ulimwengu utakapokuwa umekamilishwa kabisa katika ulimwengu wote wa Kikristo, ndipo anguko la Babeli litakapokuwa kamili. Badiliko hili ni endelevu. Niendelee kusoma. Licha ya giza la kiroho na kujitenga na Mungu kunakoendelea katika makanisa yanayofanya Babeli, kundi kubwa la wafuasi wa kweli wa Kristo bado wanapatikana katika ushirika wao. Kuna wengi wa hawa ambao kamwe hawajaona kweli maalum kwa ajili ya wakati huu. Ni wengi ambao hawaridhishwi kwa hali yao ya sasa na wanaotamani sana kupata nuru sahihi. Wanatafuta sura ya Kristo katika makanisa waliojiunga nayo bila kupata mafanikio. Kwa kadiri madhehebu haya yanavyoendelea kujitenga mbali kabisa kutoka kwenye kweli na kuungana yenyewe kwa yenyewe kwa mshikamano kabisa na ulimwengu, tofauti kati ya makundi mawili itaongezeka na hatimaye itaishia katika utengano. Wakati utafika wale wanaompenda Mungu kwa hali ya juu kabisa hawawezi kubakia tena katika muungano na wale ambao ni wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, naomba tuendelee kwenye pambano hii. Inathibitisha kuwa kanisa linalozungumzwa hapa ni kanisa lile la Kiprotestanti. Kwa kadri watakavyoendelea kukataa nuru ambazo Mungu anazitoa, wanaendelea kuporomoka zaidi na zaidi. Na hili nadhani hata wewe unaona, kama wangelipokea ujumbe kutoka mbinguni kwa kunyenyekeza mioyo yao mbele za Bwana na kutafuta katika upendo matayarisho kwa ajili ya kusimama mbele yake, Roho na uwezo wa Mungu vingekuwa vimedhihirishwa kati yao. Kanisa lingekuwa limefikia tena mbaraka ule wa hali ya umoja, imani na upendo ambao ulifanyika siku za mitume, wakati waaminio walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wakanena kwa ujasiri. Hapa pia tunapata taarifa kwamba Ufunuo 14, ujumbe unaotangaza saa ya hukumu, yaani ujumbe ule wa malaika wa kwanza, ulikusudia kupeleka onyo kwa kanisa. Sasa nikuulize wewe, Mwadventista Msabato, mwana matengenezo wote, ujumbe wa malaika wa kwanza wakati unatolewa, Seventh Day Adventist Church haikuwepo. Yaani Waadventista wa Sabato hawakuwepo, ila Sabato ilikuwepo. Unanielewa eh? Yaani Waadventista wale watu waliokuwa wanaitunza Sabato walikuwa hawajaanza kuitunza, ingawa Sabato yenyewe haikuwahi kutoweka kabisa. Sabato haikuwahi kutoweka, yenyewe ipo siku zote, haijawahi kutoweka, ila watu waliokuwa wanaitunza ndio walikuwa wanateswa, ila yenyewe ilikuwepo. Kwa ujumbe wa malaika wa kwanza anasema Mungu amelitumia onyo kanisa. Lililotumiwa onyo kanisa ni Uprotestanti, kwa na lenyewe linaitwa kanisa. Kwa unaposikia kanisa usikimbilie sehemu moja. Kanisa alikuwa anamaanisha makanisa yale ya Kiprotestanti. Hapa sisi kama wana matengenezo tulifasiri isivyo, tulikosea bila kujua. Pengine waasisi wetu walitukosesha na wao huenda bila kujua, hatujui. Tulisoma na hii, kama mnakumbuka rafiki zangu, ni aya maarufu ambayo nadhani imetumika sana sana hasa kwenye matukio ya siku za mwisho. Tutaiona huko mbeleni, inayosema kwamba Ufunuo 18 hulenga kwenye wakati ambao ni matokeo ya kukataa onyo la vipengele vitatu. Kanisa litakuwa limefikia kwa ukamilifu. Hapa kanisa sisi tuliongeza, tukaweka kanisa, tukaweka mabano Waadventista wa Sabato. Tulikosea, tutendee haki maandiko. Tulikosea na Mungu atusamehe. Kwa hiyo hapa Ufunuo 18 inalenga makanisa yale ya Kiprotestanti. Kwa hiyo sitasoma haya nyingi, lakini pia unaweza ukajiongezea ukasoma 387 aya ya kwanza, hiyo mtasoma wenyewe. Yako mengi lakini sitazungumzia yote. Sasa kwa hiyo makanisa mbalimbali ya Kiprotestanti yanahesabika kuwa kanisa moja la Kikristo au la kanisa la Kikristo. Kwa hiyo kuanguka kwa kanisa hili Ndipo ambapo kungetokezea mamlaka ya upapa ndani yake. Naomba unielewe sasa kwamba hili kanisa lilokuwa linazungumza la Kiprotestanti, kuanguka kwake kamili ni kutokezea kwa mamlaka ile ile ya kipapa ambayo kanisa hili liliikimbia. Kwa kitendo cha kuanguka ni kurudi kujisalimisha mikononi mwa Rumi ya kidini. Ndio maana anazungumza kwamba kama limeanguka basi litamenywesha watu mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, maanake tabia zile zile. Kwa hiyo nabii anaposema Ufunuo 18 hulenga kwenye wakati kama matokeo kataa onyo la vipengele vitatu. Narudia kwenye matukio ya siku za mwisho, kile Kiswahili kilichotumika mimi kiniuliza nasema sio. Sasa kwa nini mwinjilisti? Nenda kwenye kitabu cha Pambano Kuu utaona kuna tofauti. Lakini pia nenda kwenye Kiingereza. Inasema Ufunuo 18 hulenga kwenye wakati ambao ni matokeo ya kukataa onyo la mara tatu. Onyo la mara ngapi? La mara tatu. Maanake kanisa limeonywa, ujumbe wa malaika wa kwanza limekataa, ujumbe wa malaika wa pili limekataa, ujumbe wa malaika wa tatu limekataa. Anasema hilo litakuwa limefikia kikamilifu kabisa hali iliyotabiriwa. Na kumbuke wakati wa anguko walianguka wao kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili ukafuata, wa tatu umeanza kuhubiriwa sasa na Waadventista wa Sabato. Sasa Ufunuo, anguko kamili la Babeli litafunuliwa na andiko gani sasa? Ndio hapo kwenye msingi. Naomba ninukuu kitabu cha Great Controversy ukurasa 603 aya ya kwanza, Pambano Kuu 603 aya ya kwanza. Aya hizi mbili zinaonyesha sasa andiko litakalotangaza anguko kamili la Ufunuo 14:8. Nasoma, nasema: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Kalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Aya pili, andiko hili, kumbuka hili andiko ni Ufunuo 18, na kwenye Pambano Kuu imeandikwa kabisa Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sasa nabii anasema andiko hili, yani weka hapo andiko hili, Ufunuo 18 1 mpaka 4. Nasoma, anasema andiko hili hulenga kwenye wakati ambapo tangazo la kuanguka kwa Babeli kama lilivyofanywa na malaika wa pili wa Ufunuo 14:8 litakapojirudia likitaja ziada ya mapotofu ambayo yamekuwa yakiingia katika makanisa mbalimbali yanayofanya Babeli toka ujumbe huo ulipotolewa kwa mara ya kwanza katika majira ya joto mwaka 1844. Hapa kunaelezwa hali ya kutisha ya ulimwengu wa kidini. Akili za watu kutokana na kukataa kila aina ya ukweli zitakuwa giza kabisa na mioyo yao itakuwa mikaidi kabisa, mpaka watajizungushia katika ngome ya ushupavu wa udanganyifu. Kwa kutojali maonyo ambayo Mungu ameyatoa, wataendelea kukanyaga moja ya amri 10 za Mungu hadi wataongozwa kuwatesa wale wanaoshikilia kuwa takatifu. Kristo anadhalilishwa kutokana na dharau inayowekwa katika neno lake na kwa watu wake. Kwa kadiri mafundisho ya umizimu yanavyokubaliwa na kupokelewa na makanisa, kizuizi kilichowekwa katika moyo wa asili kinaondolewa na dini ya kujidai tu itakuwa joho la kuficha uovu mbaya sana. Imani juu ya mafunuo ya kiroho hufungua mlango kwa ajili ya ushawishi wa pepo wachafu na mafundisho ya mashetani, na hivyo mvuto wa ushawishi wa malaika waovu utaonekana makanisani. Sikilize haya maneno. Ufunuo 18 Inajirudia. Nabii anatumia hilo neno kwamba andiko hili linalenga kutangaza tangazo la kuanguka kwa Babeli kama lilivyofanywa na malaika wa pili litakapojirudia. Yaani kama vile ambavyo ukisoma Mathayo kuna injili ya Yesu unaikuta tena Luka, unaikuta tena Yohana, unaikuta Marko. Huwezi kusema ni mafungu manne tofauti. Yanaweza kuwa tofauti tu kiuandishi, lakini mada ni zile zile. Hapo unaweza kukuta kuna mada labda ni ya ziada, kuna kilichoongezeka, lakini mada ni hii moja tu. Kwa hapa kinachomaanishwa Ufunuo 18 inawakilisha kwamba makanisa haya sasa, kwa sababu yamekataa, yanaendelea kuporomoka zaidi, yale maporomoko zaidi, kwa sababu Ufunuo 14:8 yalikuwa hayajaonekana. Sasa wanaporomoka zaidi ya vile ambavyo hata ulimwengu hakutegemea. 18 inaandikwa ikitaja mengine ambayo yameongezeka, ambapo mwanzoni 14:8 hayakuwepo. Ni mada ile ile, ila hii imezidi, yani maovu yamezidi. Na ukitaka kujua hilo, sifa ya Ufunuo 18 anasema likitaja ziada mapotovu ambayo yamekuwa akiingia katika makanisa mbalimbali yanayofanya Babeli, makanisa mbalimbali yanayofanya Babeli. Kwa SDA huwezi kuweka kwenye makanisa mbalimbali, maana ile ni kanisa moja, halina mbalimbali. Mbalimbali ni mengi. Anasema toka ujumbe huo ulipotolewa mara ya kwanza katika majira ya joto mwaka 1844, wao wakaukataa. Sasa hapa kunaelezwa hali ya kutisha, na anasema, sikiliza hapa kuna maneno ya ziada rafiki yangu, tuendelee kusaidiana. Anasema kwamba watajizungushia katika ngome ya ushupavu na udanganyifu kwa kutokujali maonyo ambayo Mungu ameyatoa. Anasema wataendelea hao. Sasa Ufunuo 18, sifa zao ni hizi: wataendelea kukanyaga moja ya amri 10 za Mungu mpaka wataongoza kuwatesa wale wanaoishikilia kuwa takatifu Sabato. Manake hii sifa ya Ufunuo 18, hao wanaozungumzwa hao, wao wataendelea kukanyaga mojawapo ya amri 10 za Mungu, amri ya Sabato. Amri zingine wanazitii. Yaani hao wanaozungumza ni Uprotestant, wale wa Jumapili, yale makanisa ndiyo yanayozungumza hapa. Hapa hazungumzi Roma. Anasema wataendelea kukanyaga mojawapo ya amri 10, moja itaendelea kukanyagwa, yaani Sabato. Ndio maana unaona nguvu kubwa sana inatumika na makanisa haya kuishambulia Sabato. Hiyo ndio sifa. Lakini pia anasema kwa kadiri mafunuo ya umizimu yatakavyokubaliwa na kupokelewa katika makanisa haya, umizimu. Sasa kizuizi kilichowekwa ndani ya moyo kinaondolewa, kutakuwa na dini ya kujidai tu. Anasema katika Ufunuo 18 dini hiyo inayozungumzwa, anasema itakuwa na imani juu ya mafunuo ya kiroho, yaani itaonekana kwamba wao wana mafunuo ya kiroho, wako katika ulimwengu wa kiroho, lakini anasema itakuwa ni njia ya kuingiza umizimu kanisani na mashetani na mapepo wachafu. Ndiyo maana katika makanisa hayo yanayofanya Babeli, kemea zinakuwa ni nyingi, mapepo yanakuwa ni mengi. Hiyo ni sifa ya Ufunuo 18. Kwa Babeli, Ufunuo 18 inachokimaanisha, inamaanisha hicho. Kwa Ufunuo 18 inawakilisha makanisa ya Uprotestanti uliopotoka kwa kuendelea kushikilia mafundisho ya Babeli mkuu na mama wa makahaba, yani Roman Catholic, na mafundisho hayo ni ibada ya Jumapili. Wataendelea kukanyaga mojawapo ya amri 10 za Mungu, lakini anasema wataongoza kuwatesa wale ambao wataikataa Jumamosi, Jumapili watawatesa. Lakini usisahau kule nyuma tulisoma pia makanisa haya yataungana yenyewe kwa yenyewe. Yaani hapo naomba ushike hicho Kiswahili. Ninaamini wengi wanaamini kanisa la Wasabato limejiunga kwenye muungano wa makanisa. Nitakuletea ushahidi. Nimesema hapa usikae mbali. Kila kipengele nitaleta, mimi naenda kwa ushahidi. Unaamini? Nitakuomba ulete ushahidi, mimi nitaamini. Nitakuonyesha SDA haimo kwenye huo muungano kwa ushahidi. Sasa Sifa, wataendelea kukanyaga mojawapo ya amri 10 za Mungu, yani Sabato. Lakini mbili, sifa ya pili ya hao watu, watakuwa na muungano wa kanisa na serikali, na kanisa hilo litaingilia mihimili ya serikali. Hiyo ni Ufunuo 18, hiyo Babeli. Lakini sifa ya tatu, Babeli hiyo itakuwa na umizimu, mafunuo ya kiroho, maono. Siku hizi maono sijawahi kuyasikia kwenye kanisa la Sabato, sijawahi mimi. Kwa hiyo utaona kwamba sifa hizi zinalenga ufunuo ipi. Kwa hiyo Babeli ni ufunuo, Babeli inayozungumzwa katika Ufunuo sura ya 18 na Babeli Ufunuo sura ya 14 ni huyu, ni Babeli moja. Maana yake rafiki zangu na ndugu zangu, hasa rafiki zangu watengenezaji, ni ndugu zangu kabisa na ni rafiki zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, tumefanya kazi pamoja, nimehubiri pamoja nami sana. Nikujulishe kwamba kuna wajibu wa kusoma upya maandiko matakatifu. Tunaweza tukashikilia msimamo sana tukaacha maandiko nyuma. Mimi nikualike kwa neema ya Mungu, tushushe mioyo, tujifunze, kisha Bwana atuongoze. Nakiri kuwa tuliamini kimakosa Ufunuo 18 kuwa inahusu SDA. Maana kama inahusu SDA, Ufunuo 14 mstari wa 8 na yenyewe inahusu SDA. Sasa tutakuwa walimu wa unabii wa wapi? Mungu atusaidie sana. Pengine sasa kuna fasili mbaya ya maandiko, na nisome maneno machache. Ellen White yeye anazungumziaje kuhusu Ufunuo 18 katika vitabu vingine? Wako watu toka mwaka 1845 na 6 na kuendelea ambao walikosea kama tulivyokosea sisi. Yaani kuna watu ambao nao walihubiri kama sisi, kama mimi nilivyohubiri. Kuna Waadventista wa Sabato walipokea na wao wakafasiri unabii wa Ufunuo 18 kuwa unahusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Walikuwepo. Kwa hiyo sisi tumepitia kwenye mapito ya makosa. Sasa Mungu alikuwa anazungumza kupitia nabii wake kupeleka ujumbe. Yeye alisemaje? Ufunuo 18, je, ni kweli ilikuwa inahusu kanisa la Waadventista wa Sabato au naomba nisome maneno haya. Nini kinalifanya kanisa liitwe Babeli? Kwamba hii ni Babeli kipi? Yaani kigezo kipi ambacho kinalifanya liwe Babeli? Naomba nisome maneno haya. Testimony to Ministers and Gospel Workers, shuhuda kwa viongozi na watendakazi wa Injili. Kurasa wa Kiingereza ni ukurasa wa 61 aya ya 3. Hapo ndipo nitakaposoma. Maneno ya Mungu yanasema, ni wajibu wetu binafsi kupatana na Mungu. Hatupaswi kutafuta ujumbe wowote mgeni mpya. Hatupaswi kufikiria ya kwamba wateule wa Mungu wanaojaribu kutembea katika nuru wako Babeli. Madhehebu ya kidini yaliyoanguka ndiyo Babeli. Babeli imekuwa ikieneza mafundisho yenye sumu, mvinyo wa uongo. Mvinyo huu wa uongo umetengenezwa na mafundisho ya uongo kama vile kuendelea kuishi kwa waliokufa, mateso yasiyo na mwisho kwa wadhambi, kukana uwepo wa Kristo kabla ya kuzaliwa kwake Bethlehemu, na kuitetea na kuitukuza siku ya kwanza ya juma dhidi ya siku ya Mungu takatifu iliyotakaswa. Makosa haya na mengine ya namna hii Yanawasilishwa ulimwenguni na makanisa mbalimbali, na hivyo basi maandiko yanakuwa yametimizwa yasemayo, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Ni ghadhabu iliyotengenezwa kwa mafundisho ya uongo na wafalme na wakuu wa nchi wanaokunywa mvinyo huu wa ghadhabu ya uasherati wake wanajazwa na hasira dhidi ya wale ambao hawatakubaliana na uongo na mafundisho ya mashetani yanayoitukuza Sabato bandia na kuwaongoza watu kuukanyaga chini ukumbusho wa Mungu. Sikiliza haya maneno. Ellen White anaandika maneno haya kuanzia mwaka 1889, 86 kuendelea, zaidi ya miaka 40 baada ya Waadventista wa Sabato kupatikana. Wakatokea watu wakafundisha Ufunuo 18 ya kwamba unahusu kanisa la Waadventista wa Sabato, kwamba ni Babeli. Mungu anamwonyesha Ellen White njozi na anampa ujumbe aandike kwa kanisa. Ellen White anaandika, anasema ni wajibu wetu binafsi kupatana na Mungu. Jambo la kwanza anasema hatupaswi kutafuta ujumbe wowote mgeni. Manake huu ujumbe ulikuwa ni mgeni wa Ufunuo 18 kuhusu SDA ni mgeni. Anasema hatupaswi kufikiri kwamba wateule wa Mungu wanaojaribu kutembea katika nuru kwamba wako Babeli. Anaelekeza madhehebu ya kidini yaliyoanguka ndiyo Babeli. Kwa hiyo anakanya wale watu ambao walikuwa wanadhani na wao ya kwamba Ufunuo 18 inahusu kanisa la Waadventista wa Sabato. Anaambia huu ni ujumbe mgeni. Tusifikiri hawa watu wa Mungu wanaojaribu kutembea katika nuru kwamba ni Babeli. Anasema hapana, ila madhehebu ya kidini yale yaliyoanguka mwaka 1844, anasema hayo ndiyo Babeli. Na anasema ukitaka kujua ni Babeli, hiyo Babeli imekuwa ikieneza mafundisho yenye sumu. Na akasema hayo mafundisho yenye sumu ameyataja takriban manne, anayataja, anasema haya ndiyo yanayopatikana Babeli. Nimekusomea fundisho la kwanza ambalo liko Babeli. Moja ni kuendelea kuishi kwa waliokufa, yaani mtu amekufa alafu wanaamini bado anaishi. Hilo ni fundisho la kwanza ambalo linapatikana Babeli, zingatia. Fundisho la pili linalopatikana Babeli ni mateso yasiyo na mwisho kwa wadhambi, kwamba wadhambi watateswa milele na milele na milele na milele. Hilo ni fundisho la pili linalopatikana Babeli. Fundisho la tatu ni kukataa kwamba Yesu Kristo hakuwepo kabla ya kuzaliwa Bethlehemu. Yaani maana yake ni kuamini kwamba mwanzo wa Yesu ni Bethlehemu, yaani ameanzia duniani. Lakini fundisho la nne linalopatikana Babeli anasema ni kuitetea na kuitukuza siku ya kwanza ya juma dhidi ya siku ya Mungu takatifu. Anasema makosa ya namna hii, anasema makosa haya na mengine ya namna hii, naomba nisikilize hicho Kiswahili, ya namna hii yanawasilishwa ulimwenguni na makanisa mbalimbali, sio na kanisa hili, na makanisa mbalimbali. Yaani Babeli, zingatia hayo maneno yawepo.